Sasa ningependa tuangalie historia kidogo ya ulimwengu huu tuko. Tunapokaa hivi katika kanisa, tunatarajia nini itupate ama ile tunatarajia itokee. Unabii wote uko based katika Daniel chapter 2, mambo yale asilimia ile kubwa sana. Actually yale Yesu alikuja akaongezea ni mambo kidogo sana kuhusiana na maunabii, lakini unabii wa Danieli aliweka mambo kwa njia ambayo inaridhisha, iko sawa. Kwa mfano, unapoangalia the statue in the book of Daniel mpaka the last minute akawaambia, na baada ya ufalme huyo atakuja mwingine, na baada ya huyo mwingine akuja mwingine. Ilikuwa ni kichwa, the chest, kiuno, miguu na mpaka pale chini kwa vidole. Sawa sawa. No. Kuna kitu Daniel alisema alipofika pale kwa vidole. Alisema kwa vidole ni nusu chuma na nusu udongo. Si ndivyo alisema? Ndivyo alisema ama ninamwekelea maneno yangu? Hivyo hivyo. Now, ile sanamu imeelezea kila kitu dhahiri na inatupea, tunapotupia jicho historia ya ulimwengu huu tunajua tuko wapi. Na ninaomba Njoroge asiende. Elda Njoroge usiende mahali popote, nikiwa nakuona hapa nafurahi sana. Kubaliana na mimi ya kwamba tulitoka kwa kichwa ya dhahabu, si ndio? Hatuko huko, it has nothing to do with us. Tulitoka kwa chest ambayo ni ya fedha, tumetoka kwa kiuno na kuenda hapa miguu ambayo ni ya Ehe. Sasa hii tuko wapi? Chini pale. Nusu udongo, nusu chuma. Na kwa hizo kingdoms tuelewane ya kwamba hakuna ufalme mwingine ulikuwa ni divided. Actually, hii ya nusu chuma nusu udongo, to give an evidence that we are living in that era, ni ya kwamba even character traits za watu wale wanakaa kwa ulimwengu ule tuko Mama Chris, ndivyo wamegawanyika hivyo. Unakuta shuleni mwalimu mkuu na deputy wake hawapelekani. Unakuta kwa serikali president na vice wake wanagawanyika. Unakuta nyumbani mke na mume ni taabu tupu. Unakuta every sector is affected with that division. Kwa nini? Kwa sababu yaliyo nje yanaathiri mpaka kanisa ndani na hata familia zetu. Sawa sawa. Kwa ufupi, depiction ile inapotolewa haitolewi hivi hivi. Unajua ubaya wetu tunaonanga unabii ni unabii tu na ulitolewa kwa watu fulani, kama vile story inasomwa ama vile watu wanaambiangwa story. Wewe enda kwa watoto, na ningependa attention tano hivi ukiwa umesimama hivi na wengine wameketi. So tunaona kugawanyika watu, si mnaona wanagawanyika? Unaona watu wana hata rais president anachaguliwa akiwa anapenda deputy wake, akiwa anamsifu kabisa. Within no time wameachana, wanakaa kama shetani na Kristo, hawaonani. Sawa sawa. Kwani hamuoni hayo mambo ama mbona umenyamaza asifu siongei mambo ya mnayaona? Mkienda shuleni mnakuta watu ambao walikuwa wanapendana, tuseme ni walimu, that structure ya hao staff wanapendana sana, wako kimoja. Within no time unakuta wamegawanyika, hata ni strike pale shuleni. Umeona mambo kama hayo? Unakuta kwa familia hata mke na mume walikuwa wanapendana sana, Lakini within no time unakuta ni kama wanahitilafiana, na hata wale hawaongei muone mkiwa huko nje wako na shinda nyingi sana, ni vile hawataki mjue, si eti hawana shinda. Unajua, usiwahi ona watu wamenyamaza useme hawa wako sawa. Hapana, wako sawa. Mengine ukijua yale yanaendelea kwa familia utastuka sana, lakini tuseme hivi, ni unabii unafanya nini? Unatimia. Ikiwa ulisema nusu chuma nusu udongo, hivyo ndivyo kutakuwa. Sasa wapenzi wa Bwana, ni unabii na sharti utimie. Hakuna jambo la unabii liliwekwa ambalo halitawahi kutimia. Yesu alipokuwa anaongea, alikuwa anasema ili unabii ulionenwa na Isaya utimie, ili unabii ulionenwa na nabii fulani utimie, ili unabii uliosemwa na Yeremia utimie. Na nyinyi sasa mkiwa hapa ambassadors, mnaonanga unabii ukitimia ama unabii ni kama story tu ile ya Kamankura na Siari na ng'ombe? Unabii unatimia kila wakati.
Kila wakati.
Kwa mfano, tuende kwa kitabu cha Timotheo, Second Timothy chapter 3. Niliwaambia mimi kwa kanisa letu ni kiongozi wa roho ya unabii, si ndio? Halo?
Yes.
Nilisema hivyo? Ama sikusema?
Ulisema.
Ah, nilisema. Second Timothy chapter 2 verse 3.
Second Timotheo wa pili.
Na sioni ukiwa na kipaza sauti.
Timotheo wa pili.
Unajua hatutaki kuingia kwa kikaangio tukaangwe hata sisi. Unajua tunaambiangwa hivi, and I have experience because I'm a driver. Ukienda na gari kama hii mnaona inapita, ikiwa utajua haina breki, na hata Njoroge atakubaliana na mimi maana ni dereva. Njoroge, umewahi enda na gari bila hata breki mbali ama hujawahi? Ikaisha tu bahati mbaya na ukaenda nayo, umewahi?
Nimeshawahi kwenda nayo lakini ilipoisha nilisimamisha kando.
Good, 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 good. Mimi nimewahi enda na gari bila brake na hata wale tulikuwa nao wawili hakuna yule alijua, na nilienda mbali because it was saa 8 ya usiku na nilikuwa mahali pabaya, mahali ambapo kama nataka kupark unless kutangaza kifo, nitakufa ama niuawe ama kitu kama hiyo. So ilibidi niende na sikuthubutu kuambia ina brake, na haikuwa hata na kale kandogo tu. Ni vile tu nilijua mahali nitasimamia vile kuko, na nikaambia Mungu nilinde nifike huko tu, hapo tu hapo ninaona ndio naweza simamishia hii gari. Na mbona nimekuambia hivyo? Gari ikiisha breki iishe kwa ghafla bila wewe kujua, kwa ghafla inaweza kukuua haraka sana. Lakini ikiisha breki na ujue imeisha breki na uwe muda wa kujipanga na ujipange, unaweza hata toka hapa na ufike Mikinduri, especially kukiwa usiku mahali unajua there is no disturbances, hautakutana na bonda, hautaona watu wakikrosi barabara. Unaweza enda na hiyo gari hata kutoka hapa mpaka Mikinduri bila breki na ifike, na itafika na utafika salama. Why? Because you know. Unajua. But kama haujui, may I tell you, hata Thimangiria hutafika bila kumalizana na wewe. Sasa so kujua ni kuzuri, na tunaposema unabii ni kama taa inayoangaza mahali kuko na giza.
Tuelewanwe, unabii ni taa na inatumulikia ili tufike mahali ambapo tunaelekea. Na sitaki mtu aondoke kuenda nje. Haya, tusomee hiyo.
Timotheo wa pili 2:3. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Unasoma wapi? Hapa 3 verse 1.
Timotheo wa pili 3:1. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Hebu simamia hapo kidogo. Njoroge, tunaambiwa fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, perilous times. Sawa sawa, nyakati za hatari. Na hebu niwaulize swali, mnajua watu wa siku hizi wanasema nini? Wanasema hatari iliyo katika ulimwengu wa sasa sio hatari ya kuogopa mnyama. Sawa sawa. Sasa hata mtu akiwa anatembea usiku, hata saa 9 ama saa 10 ya usiku, haogopangi mnyama. Anaogopa nini? Mtu mwingine kama yeye. Sawa sawa. Zamani wakati watu walikuwa wacha Mungu, mimi ni wa zamani sana, msinione hivi hivi. Unajua mnaweza niangalia hivi tu mseme huyu hajui zamani. Mimi ni wa zamani. Zamani wakati watu tulikuwa wacha Mungu, tulikuwa tunaogopa wanyama kama fisi, kama nyoka. Mimi nilikuwa naogopa nyoka, mbiti, vitu kama hizo. Lakini hatungeogopa watu kwa sababu watu walikuwa wacha Mungu. Mtu angekufanyia kitu kibaya, maana anaogopa Mungu aliye mbinguni, na hata kukiwa na giza, mtu mwanadamu mwenzako angekufanyia kitu kibaya. Na kama ungekuwa unaenda usiku, reto yetu ngoromo na wetu, kama ungeona mwanadamu mwenzako huko mbele ungefurahi juu unajua huyo ni mtu tu kama wewe na hana any hidden or bad agenda, sawa? But now nowadays hatuogopi wanyama. Hata ukitoka usiku utembea uogopi nyoka kama vile tulikuwa tunasiogopa, unaogopa mtu. So tunaposema ya kwamba zamani za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Hatari italetwa na nini? Italetwa na watu. Hatari hiyo iko na namna gani? Hebu tuelezee sasa.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Kujipenda kunaweza leta hatari. Halo? Kujipenda wenyewe kunaweza leta hatari. Good. Kama gani? Hebu maana mmesema ndio. Ni hatari gani kujipenda wewe mwenyewe kunaweza leta? Maana tumeingia sasa kwa kuangalia hatari za siku za mwisho. Kujipenda kunaweza leta hatari.
Kupenda fedha.
Hatujafika hapo. Usitangulie. Tuko kwa kujipenda wewe mwenyewe, yani ila baugandi siendete nkabamena.
Sasa mimi nikiwa, for example, nimelima mboga yangu na nimeweka dawa na hakuna kama haijaimaliza hiyo dawa niende niuze. Si ni kujipenda hiyo?
Good. Saa hii means of survival tunakaa kama unakanyanga mtu. Kwanza unamkanyanga ili ufike mahali unataka. Sijui kama mnaelewana watu wa Mungu. Na hiyo ni hatari kubwa. Siku nyingine tukiwa tunanunua nyanya mahali ambapo sitaki kutaja, tukitoka safari, mmoja akatuambia, mnaona Meru nyanya saa hii inauzwa kilo na 70, lakini hapa kilo ni 30. Sasa mnafikiria hiyo ni nyanya mumenunua? Akacheka. Alicheka na lugha ya huko kwao pande hiyo. Tulikuwa naye kwa gari. Kumbe tulipokuja kuulizia hizo sijui ni GMO ama ni gani, lakini zimelimwa na yani kukuswa, zimekuswa na ndawa kama kuku hizi mnaona zinafugwa hapa.
Unakuta kuku ni wa wiki sijui 3, lakini ni jogoo mzima. Kuku wa mwezi mzima, mwezi mmoja tu pekee ako na kilo 2 kuenda juu, kwa sababu ya dawa zile amepewa na vitu zingine nyingi. So tunapozungumzia kujipenda na kukataa kujali watu wengine, tunaangalia mambo yale watu wanafanyia wengine, iwe ni kugusa chakula, iwe ni kutafuta fedha. Watu unakuta mtu anatafuta fedha na njia ambayo sio genuine, mpaka anaathiri wale watu wengine ambao wako around. Ukiuzia mtu maziwa, unajua vizuri hii maziwa niliambiwa na daktari juu nimedunga ng'ombe sindano. Nimedunga ng'ombe nini? Unafaa umwage maziwa siku 3 ama 4. Na wewe ukaangalia ukaona kumwaga lita 15 siku 4, hiyo ni lita 60. Hiyo pesa yote sitakubali kumwaga chini. Unasema wacha niwauzie, waende wakikaa waende wakie na wakiendanga huko wanaenda. Juu hautaki kujua vile kutakuwa. So kujipenda nafsi yako kuna hatari sana siku hizi na kutojali wale watu wengine. Maana utawakanyanga, uwachafue, uwapie vitu zinawadhuru ili wewe ukanyange kuenda mbele. Ukiwa na kuku ambaye amekomaa na mwezi mmoja, kwa kumtazama ni kuku mkubwa, lakini ukimgonga gonga ni kifaranga kinasema choreo choreo, hiyo ya kifaranga. Kama hiyo ya kifaranga. Yaani mgonge mgongo hivi tu utasikia hiki ni kifaranga, lakini kikanyanga hapo huko ni kikubwa hivi. Unajua tunaangalia elements za kujipenda wewe mwenyewe. Sasa hutaki kujua wale watatumia hiyo kitu wataka. Ama uambiwe mwaga maziwa siku 4 ama 5 juu ya hiyo ndawa nimedunga ng'ombe. Na wewe juu unataka school fees ama unataka pesa ya kuenda saloon, unasema badala ya nimwage wacha nipate hii niende naye saloon, si ndio? Tunaangalia madhara ya kujipenda. Kujipenda kunapoingia, haujali wale watu wengine, you don't care about their feet, na kwa sababu hiyo unaweza wadhuru na hata unaweza, hakuna tofauti ya huyo mtu na yule anapeana sumu. Tuende ya pili.
Wenye kupenda fedha,
Wenye kupenda fedha, hiyo hata nisipozungumza mnajua.
wenye kujisifu,
Simamia hapo. Halo. Sasa kujisifu kuna shinda gani? Mnaona viongozi wetu wa Kenya? When we are talking about spiritual matters, we don't fear. We give eligible examples zile tunaona. Hatuogopangi. Mnaona viongozi wetu vile wanafanya. Wanafanyanga vile kwa sababu ni pesa hawana ama ni uwezo hawana. Halo? Na nyinyi mnakaa wapi? Ni Kenya? Nyinyi ni wa Kenya? Meru. Kwanza Meru ni kataifa kengine ndani ya taifa kubwa inayoitwa Kenya. Kama mnakaa Meru, viongozi hao wetu wote tunawapenda sana. Ni pesa hawana ama ni nini? Ni familia hawana ama ni nini?
Wako nazo.
Ni nini sasa? Ni hiyo fungu sasa. Hata sitaki kuongezea zaidi sasa. Fungu imesema wenye
Wenye kujisifu.
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao.
Wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi, hata mzazi akikuita. Zamani sisi tulikuwa tunaambiwa mzazi ni Mungu wa ngapi?
Wa pili.
Njoroge, umewahi ambiwa hivyo? Mzazi ni Mungu wa pili. Na tulikuwa tukiwa tunajua hivyo tu. Mzazi akikukosea hata uwe mkubwa kama mlima na your mom ni mdogo ama your dad ni mdogo, akuite akwambie kuja nikuchape, unafaa kuenda na akutandike vile atataka because ni Mungu. Yaani tulikuwa tunamuona tu.
Yaani respect ile tunaweza mpea ni ile unaweza pea Mungu. Tulikuwa tunaambiwa mzazi ni Mungu wa pili. Lakini na saa hii nje, saa hii mzazi ni mtu tu kama yule mwingine according to the generation we are living. Mungu aturehemu, maana ni unabii unatimia, ni unabii unatimia. Ama unataka kuniambia during demonstrations hizi za Gen Z hizi unaona wakikutana na mzazi watajua ni mzazi? Eh? Eh? Sasa achana hata na demonstration. Vijana wetu tumewanunulia bonda bonda, si ndio? Si nimeona siku ingine mzee mwingine akiwa na gari kama hii ya Njoroge hivi amepigwa pale na vijana ambao hata sio rika ya watoto, ni wajukuu. Yaani tu niliwaangalia tu, oh, tu vijana hao unaona hawana mwelekeo. Walimpiga, walimuumiza mzee. Yeah. They don't care. Na hivyo ndivyo ulimwengu utaangamizwa kama hamuna habari. Ulimwengu uko katika kiita watia kira kichu kira kwina kile ladies ba bagitake kitara te kitararu ende gitaru ile wanafanya hivi kutupa hivyo juu kile tunaenda sasa.
Kichungi. Gitaruru. Gitaru.
Ulimwengu uko in that state kulingana na unabii na kulingana na mtazamo wa unabii. Njoo nikuulize Njoroge, ni aje kijana kama huyu kijana wako ako hapa ama yule mwingine atasimama kupiga mzazi ambaye labda hata ni mzazi wako ambaye wewe baba yake ulirespect ukaona huyu ni Mungu wa pili? Si already dunia imeenda, already imeenda. Aha, tuende hapo next.
Wasio na shukrani,
Wasio na shukrani. Unapofanyia mtu kitu anaona ni haki yake tu umempea, haoni ni favor umemfanyia, anaona tu ni haki yake and they can't be grateful over whatever you have done to them.
Wasio safi, wasiowapenda wakwao,
Wasio safi, wasiopenda wakwao.
wasiotaka kufanya suluhu.
Sasa hapo simama hapo.
Hebu simama hapo. Suluhu ni reconciliation. Hello?
Yes.
Na uniokangu kalumite mbi nyama. Tutuga na Kimiru niokangu kalumite nyama. Iyo kiutuma igua bia kuria bionthe ikabikurungura na nyama ilumite antu a kuto kupenda kufanya suluhu, kureconcile. Viongozi wetu tukianzia huko kwa sekta za juu, wao sio mfano wa kutufundisha vile watu wakichukiana na mmoja akuje aombe msamaha anaweza samehewa. Iwe ni viongozi wa nchi hii tuko, ama viongozi wa kidini, ama viongozi wa aina yeyote. Kwa mfano tuchukue wa kidini, unasikia dini hii ilizaa dini hii. Njoroge na fulani na fulani tulikuwa washiriki wa inaitwa sijui what what ministry, tukakosana, mimi nikakuja na ministry yangu na mwingine ministry na mwingine yake, tukatokea na ministry nne ama tano. Hatufanyi suluhu na sisi ndio wenye hilo neno la Mungu. Watu wasiopenda kusikizana, mulete ile taabu kwa meza, muketi mtatue. Iwe ni kwa familia, unajaribu kabisa, ni kukosana, mume wamekosana na mke wake, unajaribu mbinu zozote. Tuseme kwa mfano, unajua wanaume ndio, kwa mfano mkikosana hao ndio wanafuatilianga sana. Wanawake wakikosewa, wamekosewa. They don't have time to say sorry, to reconcile ama kitu ingine kama hiyo. Ukienda kwao unakuta hata umefukuzwa kama mbwa, kitu kaa hiyo, because there is no time to reconcile. Reconciliation haina nafasi katika maisha ya Wakristo. Now, hebu nielezeni vile kutokureconcile kuna affect kanisa la Mungu.
Kanisani sasa ndani ina affect kanisa aje? Mtu mmoja tu aongee.
Hiyo kutokusikizana venye kuna affect kanisa la Mungu. Example, tuseme kanisa mshiriki huyu deacon na head deaconess wameambiana, wewe fanya hivi na mimi nifanye hivi, mkataa kusikizana, hiyo italeta suluhu kubwa, na ambapo hata wasuluhishe hiyo suluhu wataachana na memba mmoja aende nyumbani, mwingine akae kanisani. Utaona hapo Mungu aonekani hapo, kwa sababu sasa yule mwingine alipoenda nyumbani, ushirika wake ama imani yake inaendelea kuinama ama kuteremka chini, lakini yule mwingine anaendelea. Kwa hivyo wazee wanaposuluhu hayo maneno wanaleta ushirika mahali moja na mnaendelea vizuri.
Na ni vyema kanisa iwe mstari wa tunaambiwa katika kanisa la Mungu tunafaa kuwa judges. Maana sisi ndiye wenye ile hukumu ya kweli ambayo hata ukiikata hata jaji mwenyewe hawezi akakuja awe na doubt. Itapeana ile tunaita evidence beyond any doubt. Sawa sawa? Ya, nikienda nikute mama fulani wanapigana na mama fulani, niende niamue vile nitaamua, maana naongozwa na neno la Mungu na kweli yote ya maandiko. Vile nitaamua na niambie huyu, wewe ndiye mwenye makosa yote, tafadhali omba mwenzako msamaha. Hakika hata jaji wenyewe akikuja aangalia, ataona vile huyu mtu wa Mungu ameamua. Ameamua kweli vile hata mimi ningeamua, ama ameamua hata zaidi ya vile ningeamua. Sawa sawa. Na hivyo reconciliation kwa church ni nzuri. Yesu alisema ukikosewa ufanye nini?
Omba msamaha
Ni nani anafaa kuomba msamaha?
kila mmoja. Wa kwanza kuomba msamaha.
Maandiko inasema yule amekosewa na awe wa kwanza kuomba msamaha, ambayo ni kweli chungu, bitter truth. Eti mimi nikuje nikukanyange nga. Sio msamaha, ni kuona huyo mreconcile. We are in reconciliation, sio kuomba msamaha kwanza. Yaani nikuje nikukanyange usikie uchungu. Wewe umesikia uchungu, wewe ndio unafaa kukuja uniambie ulinikanyanga na nikasikia uchungu. Na huo uchungu na usikia mpaka saa hii. Hiyo ndio tu procedure ya maandiko. Na tulipokuwa tunaongelelea hilo jambo siku nyingine, tukaona aliyekanyangwa na akasikia uchungu, huenda ingawa mwenye kumkanyanga alimkanyanga na hakujua. Hiyo ni point number 1. Point number 2, huwa anajua, but the moment mtu anakujanga anakuona, kuna that spirit inakuja kwa watu wengi, asilimia ile kubwa ya kwamba I must reconcile with this person. Mimi ndiye nilimkosea, lakini inakaa kana kwamba ameniwekelea makaa ya nini? Makaa ya moto kwa kichwa. So unapoenda kuona mtu ambaye amekukosea, kuna impact kubwa iko pale ya Ukristo. Na wale ambao wako na uwezo wa kufanya vile ni wale ambao ni Wakristo halisi. Kama wewe sio Mkristo, hauna huo uwezo, na kama unataka kuwa Mkristo, jipime na hiyo uwezo sasa. Mimi nikukosee nikiwa Kirimi na wewe umekosewa, ndio utakuja kuniona. That is the only quality ya Mkristo ama mtu anayemjua Mungu. Na ni nzito, ni nzito. Kama hujawahi kuijaribu ni nzito sana. Yaani wakati umekasirika na mtu kabisa, njoo amekuzungumza, amekunena vibaya, vile wewe ni mtu bure, vile wewe ni kuku, vile wewe ni haufai hata nini, saa hiyo ndio unaenda kuexpress uchungu huo unasikia. Yaani mtu amekutukana, amekuita mrogi, amekuita ng'ombe, na wewe mwenyewe unajua hujawahi roga.
Hata siku moja, hata hujui vile urogi inakaa. Ni kukuwekelea tu, umewekelewa hayo maneno. Lakini tunaambiwa kando na kuitwa hiyo majina yote na kuchafuliwa jina, wewe ndio unafaa uende uone huyu mtu, umuulize, kweli uliniita hayo yote? Akwambie ee, nilikuita wewe, kwenda huko, toka hapa. Tunaambiwa usiachie hapo, enda uite mzee wa kanisa ambaye ni Njoroge. Enda mchukue Njoroge, muende na yeye kwa yule mtu, mwambie huyu mtu alinikosea 1 2 3. Ambia mzee, Mama Kirisi unaenda wapi? Dakika moja. Ambia mzee wa kanisa, huyu mtu amenikosea 1 2 3. Na nilipoenda kwake alinitukana, akaniita kuku wa kienyeji, akanitukana matusi yote. Sasa hebu muulize mbona amenifanyia hayo yote. Saa hiyo mzee wa kanisa akiwa shahidi atasikia yule mtu akikutukana. Na hiyo ni njia ya kutatua kesi kama waasirika, kama Wakristo. Sawa sawa. So mzee wa kanisa hana budi ila kukuja aite church board ya dharura. Hiyo church board awaambie Kirimi ametukanwa na nani? Eh? Jina yako unaitwa aje? Kirimi ametukanwa na Mudhuri, ameitwa kuku, ameitwa mbata, ameitwa majina yote mabaya yale yanakaa kwa hii duniani. Mudhuri ndiye ataitwa, aulizwe mbona ulimtukana. Mudhuri naye maana hatakuwa na la kusema, tunaambiwa hiyo ni kuondolewa usirika na kufanywa mtu ambaye ni wa mataifa. Sawa sawa, wapenzi wa Bwana, ndio utaratibu wa kupatana katikati ya watu wa Mungu. Na unabii unasema siku hizi za mwisho watu hawatakuwa wanapenda kutatua mambo kwa njia hiyo nimezungumzia. Watu watakuwa wanataka kutatua mambo kivyao na akutukane na akutukane utukanike. Yaani akutukane, akuite kuku na uwe kuku mwenyewe. Yaani anataka uwe hivi, anasema. Kutokufanya suluhu.
Nimeuliza swali, kukosa suluhu kunaweza kuaffect kanisa namna gani? Tuseme watu wawili ama zaidi wamekosana katika kanisa na wamejaribu kusuluhisha hilo jambo likashindikana.
Katika kanisa
Hata kushirikiana kwa watu katika kanisa kutakuwa na shida. Point number 2, kando na kanisa. Kuna vile Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 13, alisema tutakapokuwa na upendo hata watu wa mataifa watajua ya kwamba ndiye sisi ni wanafunzi wake.
Watajua
Kwa hivyo kukosa suluhu kutaanza kanisani mpaka watu wa huko nje ama wa mataifa watakuja kuelewa sisi hatupatani. Kama hatupatani tutaenda kuambia wapatane. Wakikosana hatuwezi, ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu.
Hata kuambia waingie katika kanisa wataweza?
Ni ngumu.
Kama hatupatani sisi tunawaita wafanye nini? Waje hapa ambapo hakuna mapatano.
Hawezi.
Kwa hivyo ndivyo kanisa linakuwa affected.
Na kitu ingine kwa kanisa mahali tunazungumzia na washiriki wa Ambassador, niwaambie kitu. Tunaambiangwa ukiona watu ambao wako na tendency ya uadui sana na kupenda kuweka uadui sana, those people are not fit to be elected as leaders in the church. Sawa sawa, huo ndio tu ushauri ule tumepewa. Kwa mfano ndugu yetu hapa akiwa ananichukia, na sio kunichukia kidogo, ile inaitwa chuki, na awe tu ni mshiriki wa kawaida, anakuja anaketi huko kwa kona, Na mimi niwe namchukia pia mimi, sawa sawa, na mimi tu nisichaguliwe kazi yeyote, niwe mshiriki wa kawaida, ninaketi kona ile ingine. Tunaweza affect church, eh? Tunaweza affect church lakini kwa kiwango kidogo. Tunachukiana sikatai, lakini kwa kiwango kidogo. Kiwango kikubwa ni wakati ule mimi nitachaguliwa mzee wa kanisa ama kiongozi fulani anayeenda hapo mbele, nianze sasa kutumia maneno mengine mazito ku demean yule mtu ambaye ameketi pale. That is why advice inapeanwa ya kwamba ukijua kuna mtu ako na tendency ya kuchukia wengine ama kuchukia mwingine ama hata ako na uadui na mtu fulani, it is good huyo mtu asichaguliwe kazi kwa wakati huo. Why? Because the moment huyo mtu atachaguliwa kazi na wewe kiongozi wa department fulani, hata kupewa sermon ama kupewa siku ya kuhubiria watu, kusimama mbele ya watu ni rahisi sana, si ndio? Na kitu moja ile huwa tunajaribu kushauriwa ni kwamba hata uwe na uadui na mshiriki, don't let it to be the sermon of the day. Usikubali huyo mtu, yaani unaposimama mbele ya watu unajaribu kukaa kana kwamba ni yeye tu unafundisha, haufundishi kanisa. Sawa sawa, be neutral. Na kwa sababu ni vigumu watu wengi kuwa hiyo neutral, tunasema that is why ushauri unasema mtu yule yako na uadui na watu asichaguliwe katika kanisa la Mungu.
Hata wakienda kwa church board haiwezi ikaendelea.
Ya, haiwezi ikaendelea. Why? Because mtaenda kulimana huko na agenda iwe ni mabishano tupu, na tumekaa vikao za aina hiyo na zinakuanga na hatari nyingi. Badala ya mzungumze church business, mnazungumza mambo yenu binafsi kwa church board, na inakuwa mbaya sana. So tunapotupia unabii jicho ama tunapoangalia historia ya ulimwengu huu na tunapokubaliana ya kwamba tunakaa kwa nusu chuma na nusu udongo, tuelewe ya kwamba kusuluhisha hizo, actually hizo elements ambazo unaona tukielezea hapo kwa Timotheo ndizo zinafanya nusu iwe chuma na nusu udongo, na inakuwa ni uadui ambao hautaisha. Ni uadui wa huyu ni chuma, huyu ni udongo.